Ila Chaga wamuelewaga kweli.
Chaga umekulia wapi? Umekulia maeneo haya?
Kuna mtu ukikaa naye ni hela huyu
Acha utani.
Ah.
Braina.
Umekulia maeneo haya?
Unajua?
Yaani nazungumza nje ya mkoa huu wa Dar.
Yaani unamsikia lakini Chaga anachokiongea hapa sasa hivi Breina.
Yaani pwani pwani. Eh? Pwani pwani.
Ajielewe mwenyewe.
Umekulia pwani pwani?
Tigo watu kikaa nao ni hela.
Au hela.
Oya, umekulia pwani pwani? Ah, ndo baba.
Yaani ukikaa nao ni hela. Unajua hizi. Yaani kwamba wewe mwenyewe unaweza kuwa huna hela mfukoni. Hiyo unajua tu. Si unajua tu.
Ela lazima
Mambo yataenda.
Unajua tu mambo yataenda.
ikutembelee.
Sasa ufalme kama huu,
Hii
Hamna
kuna watu
mnaona.
ule.
wanatamani wakae na Breina hivi. Huo muda wanaukosa.
Of course.
Ya sasa vijana ndio hivyo wana muda mwingine wanazingua.
Muda mwingine vinyago vinataka vianze kutisha. Mchungaji.
Yaani Chaga, ndio unajua kwa nini nimekuuliza hivi?
Chaga.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivi, umekulia maeneo ya nje ya nani wewe? Nimesoma hapo Rufiji. Kwa hiyo yaani unajua watu wa mule ni wanaongea. Alafu maneno fulani hivi ukikaa ukimsikiza huyu mbona haya maneno anatoa wapi? Yaani anapokuwa anayachagua vile. Ndio anapoyachaguaga nani Chaga huyu.
Ila bwana Joe, hilo swala la mwakani mimi kuhusu kuwa na mwenzangu, hiyo niko serious.
Mwanangu.
Ila huko ulipoenda huko wamekulambisha nini?
Hilo swala muhimu.
Wewe mke 50,000 wewe.
50,000.
Yaani mngenitumia wake wawili afu wewe unaruhusiwa kumuolea hata mwenzako. Unajua Uislamu. Huyo Muislamu unaweza kuwa na udhuru. Mimi nikasema bwana Joe niolee.
Kwa wanawake nyinyi kwenu kama yani sijui kama ka yani.
Sisi dini yetu sisi tunafikiri ekaeka. Yaani labda bwana Joe leo umeenda Dubai.
Sasa ukiniolea mimi sina kwa mke wako sasa uko sawa.
Umeenda zako labda upo Dubai. Alafu mke wenu mlishapanga na nini umeenda zako kikazi. Fresh, mimi navaa kanzu nini?
Niolewe.
Umetokea pale.
Nashika mkono pale. Naondoka na makoo, ningetumiwa laki, ningekuja na wake wawili. Alafu wale kule hawataki kujua wewe uko na, yaani uko mjini wewe. Si unajua? Yaani wanachojua tu wewe upo da.
Kwa nini nataka aje da huko huko.
Kwamba atakuuliza sijui eti unafanya shughuli gani? Wewe si unaishi da. Upo mjini. Basi nenda nao.
Ila asije akawa Zubeda wa profesa nani wa nani? Profesa J.
Ukiwapelekea chumvi ya mawe tena unaweza kuongeza hata katoto kingine kwamba subiri haka kanakuwa. Unajua chumvi za mawe.
Biashara zamani. Huo ndio utajiri wa zamani, chumvi ya mawe.
Kijiji chenyewe hakina umeme, kinaitwa Mtakuja.
Hicho mji gani hicho mji gani?
Kijiji kinaitwa Mtakuja.
Na huko kulikuwa Diamond huko. Kijiji kizima.
Na mwenyekiti nilikuwa napewa. Si mimi tu haraka zangu za maisha.
Ya mwao bwana.
Hiyo sehemu ninapokuambia, haki ya Mungu ningepiga hata picha yani. Sema ndio nipiga ile daraja tu.
Mke 50,000.
Kwanza hiyo nipo kwenye bajaji.
Ni Bagamoyo huko au? Au ni wapi?
Bagamoyo wapi? Tanga hiyo vijijini.
Ah, ni Tanga.
Unafika sehemu moja inaitwa Korogwe. Ukishafika Korogwe pale unachukua bajaji, huko magari hayapiti. Hamna magari. Unaenda sasa huko ndani ndani.
Kazi ipo.
Umeona hilo daraja lenyewe lilivunjika hapo? Wewe umeona kulivyo tu kwenyewe.
Bwana ungetumia laki ungekuja na wake wawili.
Hivi nyinyi mnaoa hadi wake wangapi, wanne?
Wanne.
Hamna raha.
Watano.
Watano sasa huyo atambuliki kidini hapo na simu. Wake watano sio wake wanne. Ila sasa wake wanne si unajua sasa. Inategemea na huyo mwanamke. Mwanamke umole mke mwenza.
Na wale wa Tanga si ndo hawaendagi dukani, yani wewe mwanaume ndo unaenda dukani.
Atukuzwe muwe na mwenzake. Ati nani yule? Ati nani? Atukuzwe. Tumsifu.
Msifu.
Tumsifu mule mke mwenzie atakubali. Si ugomvi wataanza kushikana uchawi.
Rahisi.
Sasa dini inaruhusu?
Hao Waislamu tu wenyewe.
Salamu tu
Hao.
Ndio ilivyo.
wenyewe waogana.
Waislamu tu wenyewe hawapendi.
Hapendi.
Yaani mke mwenza ukiwakuta hao ni wachache sana. Kwa sababu unaweza kumkuta mwanamke anavaa mabaibui sio na manini na dini kabisa kashika dini.
Lakini mwingine anaweza kuruhusu aongeze mke wake, mdogo wake.
Lakini ukimwambia hilo swala la kuoa,
Kuna wale ambao wanakuwa basi kama unaongeza mke mwenza mchukue mdogo wangu.
Hiyo naonaga kama mtu amekufa afu anaoa kwenye familia yake, anapewa mke kwenye ile familia.
Kuna wengine bado wapo. Kuna wengine bado wapo. Yaani kwamba anaona akija mtu mwingine hapa hii mali hiyo itakuwaje?
Kule nitaenda kufungasha hizo kuku. Kule kuku 5,000, jogoo 7,000, jogoo kubwa. Unamuuzia mtu 32,000 sijui shilingi ngapi rafiki yangu. Kule anauza 7,000.
Huko 32.
Au kule mjini jogoo shilingi ngapi? Tena broiler kuna broiler, wale kuku wa kienyeji.
Sasa mbona huko si bei kubwa? Unapata wangapi huko? 9,900 pale mlimani.
9,000.
Siku ya nini? Shoppers kule unaenda uchague.
Kuku gani?
Broiler. Sio kienyeji.
Jogoo.
Ah, sasa broiler nafikiri broiler haijulikani kama jogoo na nini wewe kula.
Broiler ya 8,000, 9,000.
Kuku wenyewe hawana baba kwanza.
Wewe jogoo mkubwa huyo. Jogoo kwanza unaweza kupiga, yaani akidinda kweli ile umtoi pale. Huo mtoi. Mikucha hiyo yani mkubwa ninavyokuambia, yani sio kama naongea mimi. Blocking. Jogoo mkubwa yani akisema kwamba abishane na wewe
Mche mmoja.
ana makucha makubwa yani kwamba ile afya yako ya mgogoro anakudondosha. Huko mwanangu anatumia mitungi, unajua mitungi ya kunywa maji.
Ile mitungi ile.
Huko bado anaumia.
Yes, nani ile friji la asili. Maji lazima uyakute ya baridi, alafu sifa lazima iwe nyuma ya mlango.
Tanga.
Maana mtungi lazima utakuta unafungua mlango ndo hapo umekaa.
Wewe acha mwanangu. Wewe unajua mabakuli ya bati ya? Yaani kama silver fulani.
Yale ya zamani eh? Yale ya zamani yale.
Huwezi kuyajua. Mambo kama hayo unajua watu walisomea Elia Mungu huko miaka hiyo. Unajua Elia Mungu nani?
Nimesoma Umbwe pale nusu mwaka. Kule ya Mungu ni nyumbani.
Ya Mungu ndio ipo Kibosho Umbwe. Shafika ile maeneo.
Mkono yake ndio imekuwa hivi.
Sema niko na baridi.
Baridi.
Hamna uromantiki wowote hapa. Si anakuchana eti mwanamke anakuwa na mikono hivi.
Sasa nunulia na nini?
Mimi tena.
Eh. Kama kakutumia hapa ndo nani hapo.
Yeye ana hela.
Umeona sasa? Ona mikono yangu ilivyokuwa. Ndio usijali, hivi vitu vipo. Pata nani?
Mwambie ni wakati wako, sio yenyewe ilitutoka hivi.
Ah ah. Yupo wapi hapa? Yupo wapi? Yupo jeshini mpaka uombe hiyo wakati wake.
Amerudi nyumbani, alikuwa wapi?
Yupo wapi?
Shuleni.
Yupo shule. Hapo anahitaji kuja kwako kufuata vitu hivyo vya kuondoa.
Ni shemeji yangu.
Da. Da. Sasa mbona anavuka mipaka, anakupa majukumu kama haya.
Shemeji naye mtu apewe.
Ah.
Wapi wale watu hizi bones mbili za shingo zinaonekana, hizi hapa zinaonekana. Unasema ni structure, it is a structure. Enda nje maliza structure. Go enda kule jengo structure Kula ndugu yangu.
Hivi ndio vijana wameshikilia sentence. Jinga kweli yani.
Vitoto vya 2000. Sema vitoto vya 2000 vinasumbua shehe wangu.
Isho.
Kila kona. Miausho. Wewe unataka mishangazi?
Si watu wazima chaga tushatoka huko kwa watoto.
Leo.
Au unataka mishangazi?
Hamna. Sisi tuna wanawake wetu tumetulia.
Tuna wakubwa nao wengi. Wanawake.
Basi Mungu aliumba Adamu na Hawa.
So mimi na mwanamke wangu, sisi tuna wanawake wetu. Wanasabu.
Ah, sasa huu wingi hujanielewa. Huu wingi nimeuweka mimi, Breina na vijana wengine wakubwa. Sisi tumetulia sasa hivi. Yaani kuna muda ukifika yani unaacha kuruka ruka.
Ah, ongelea nafsi yako.
Unakaa tu unatulia.
Unakuwa na stick point moja hata kama unazurura zurura.
Wewe unataka kusemaje? Unataka kusemaje Chaga?
Ah, usiongelee watu.
Ah, mna.
Chaga anataka mtoto 2000 kwa bwana Harmonize.
Ila mwenyewe napenda mishangazi.
Mwanamke mzuri.
Watoto 2000 wanasumbua.
Unapenda mishangazi, unapenda mwanamke ambaye tayari akili yake imetulia, yani hakuletei drama.